Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Bwana. Mbarikiwe na Bwana Yesu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tunaanza na Rejoice. Wimbo wa pili wa Rejoice. Watakuja, wataimba, alafu ndio tunaunganisha na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Rejoice Choir, tafadhali naomba mkae mkao wa kuunganishwa kwenye mahubiri ili utukufu wa Bwana uwe mwingi. Karibuni.
Wamezama, wamezama, wamezama. Hao, hao, hao. Wamezama, wamezama, hey. Wamezama, hey. Wamezama, wamezama, hao.
Shetani amewarewesha, shetani amewanasa, shetani amewarewesha, shetani amewanasa, na tena amewategea mtego. Shetani amewanasa, kaweka baa watu walewe, kaweka babu waingie, na tena amewategea mtego. Shetani amewanasa, kaweka baa watu walewe, na wengi wamezama huko, wengi.
Wamezama, wamezama, hey. Wamezama, wanadamu, wanadamu, hii wamezama, wamezama, wamezama,
Hebu mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako sasa turudi. Ni wakati wa Bwana peke yake sasa. Kwa Mungu mtakatifu uishie milele katika Yesu, nalibariki jina lako nalitukuza jina lako Mungu wetu kwa jinsi ambavyo Bwana unatupenda, unatuwazia mema. Ni wakati wako Mungu wetu, ni wakati wetu Baba yetu. Tunahitaji kukusikia wewe unasema nini, unatukumbusha nini. Baba, ninaomba neema yako ikae juu yangu, ikae juu ya watoto wako wanaokwenda kusikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, nimeomba na kushukuru. Mtu mmoja na apige kelele aseme amen. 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 Shetani hana aibu. Shetani anataka kutuharibia mambo, lakini yeye ni wa kushindwa siku zote. Sema amen. Sema amen. Leo tunakwenda kukumbushana, kufundishana, kuhimizana katika neno la Mungu ambalo kama wewe nafsi utamini serious, utachukulia kuwa ni kitu cha thamani kwako, utapata faida kubwa itakayokusaidia leo, kesho na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Na nalo sio jambo jipya sana, ni jambo tu la jinsi ya ambalo linakufundisha na kukumbusha mbinu na namna ya kuomba ili uweze kujibiwa kwa wakati. Na kama unaandika, unaweza ukaandika, elewa aina 6 za maombi yanayomfanya Mungu ajibu kwa haraka. Elewa aina 6 za maombi yanayomfanya Mungu ajibu kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uhakikishe unapoomba, unaomba katika taratibu, unaomba katika maelezo, unaomba jinsi ambavyo Mungu ametuelekeza ili tuweze kupata majibu ya haraka. Sema amina. Sema amina. Na kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kufahamu, lazima uombe kama mapenzi ya Mungu yanavyotaka. Hakikisha maombi yako unayoomba, unaomba katika mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Lakini sasa ndani ya hayo mapenzi ya Mungu kuna aina 6 za maombi ambayo utamfanyia Mungu akujibu kwa haraka. Jina la Bwana libarikiwe. Moja, maombi ambayo Mungu ana maslahi ndani yake. Maombi ambayo Mungu ana maslahi ndani yake yanamfanya kukujibu haraka. Maombi ambayo Mungu ana maslahi ndani yake. Kama naomba msomaji wa Biblia ashike maiki, somee Isaya 65 na mstari ule wa 24. Isaya 65 mstari ule wa 24.
Neno la Mungu linasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia.
Na itakuwa kwamba kabla hawajaomba jibu,
Yes.
na wakiwa katika kunena nitasikia. Kina nani hawa? Mungu anazungumza na taifa teule, taifa lake takatifu, watu wenye milki yake.
Watu aliowachagua kuwa sehemu ya ufalme wake. Biblia inasema katika Isaya 65 mstari ule wa 24, na itakuwa ya kwamba kabla hamjaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Yaani Mungu anakujua. Mungu anajua mahitaji yako yote. Mungu anajua. Yaani ile unapokaa tu unawaza moyoni mwako kwamba laiti ningelikuwa na uwezo nikanunua gari la kutembelea, laiti Mungu angenipa mke, laiti ningekuwa na mume mzuri, laiti ningelikuwa na kazi yenye mshahara mkubwa. Unawaza wewe, lakini Mungu anayaona na kuyasikia hayo mawazo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye wakati anapoyasikia, na kwa sababu anakufahamu wewe, maisha yako anayajua wewe, fikra zako, yani hayo mambo unayoyataka unayataka kwa sababu zipi, Mungu anajua. Basi yeye analiweka jibu hapo, anakujibu. Yani unapojibiwa maana yake inaweza ikawa ni ndio au hapana, yote ni majibu, si ndio? Kwa hiyo Mungu anakuwa amesha kujibu kulingana na jinsi anavyokujua. Anakujuaje? Anakujuaje? Soma Yeremia 17 mstari wa 10. Hapo utajua kwamba Mungu anakujua. Yeremia 17 mstari wa 10.
Neno la Mungu linasema, mimi Bwana nauchunguza moyo
Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno,
na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake,
hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake,
kiasi cha matunda ya matendo yake.
kiasi cha matunda ya matendo yake. Hili andiko linakuthibitishia kwamba Mungu anakujua, unachokiwaza anakijua, unachokifanyaga kwa ajili yake anajua, na kila mtu alishapewa majibu ya maombi atakayokuwa ameyaomba. Yani tayari ulishapewa. Hapo ulipo una majibu. Una majibu ya chochote ambacho unakitamani kifanyike kwenye maisha yako. Tayari majibu yako. Mungu alishakuwekea sehemu ya majibu yako sawa sawa na nini? Ya kiasi cha njia zako, kiasi cha matunda ya matendo yako. Mungu alishakutengea. Ndio maana anasema kabla hamjaomba nitakuwa nimefanyaje? Nimejibu. Itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu. Kabla wewe hujaomba Mungu alishajibu ndio au hapana katika hicho unachokitaka. Na utakapoingia sasa katika hatua ya kunena, hatua ya kusema, yani haya ndio tunapoonaga mtu anasema Mungu, katika jina la Yesu naja mbele zako Baba Mtakatifu. Hapo unanena, hapo unasema, lakini jibu la hicho unachotaka kukiomba tayari lipo. Ni hapana, Mungu anajua. Ni ndio, Mungu anajua. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anachunguza mioyo. Mungu anachunguza moyo wa mtu. Fikra zako ulizowaza ulipokuwa kitandani, Mungu anazijua. Unachokitafakari juu ya hicho ambacho unataka Mungu akupe, Mungu anajua. Kama ulikuwa unaomba kazi upate mshahara, alafu yani upate mshahara mkubwa, makusudi ya hayo mshahara wewe mwenyewe ulishayatafakari kwenye kichwa chako na Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakapoenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu, ninaomba unipe kazi yenye mshahara mkubwa. For what? Wewe mwenyewe unasema Mungu, mimi nikiwa na mshahara mkubwa, hii familia ambao wananiona mimi sina maana watanijua kwamba mimi ni nani. Nitanunua gari la kifahari, nitajenga nyumba ya kifahari. Yaani mimi maisha yangu watajua kwamba mimi nimesoma, mimi msomi. Hayo ni mambo ambayo ulikuwa ukiwaza moyoni mwako, lakini na Mungu nayo anafanyaje?
Anayasikia na anayajua. Na jibu lako alishakupa kwamba wewe hustahili kupewa hiki unachokitaka. Kwa hiyo utakapokuwa katika kunena, kwa maana kwamba ndio unaenda mbele za Mungu sasa, unamwambia Mungu naomba. Mungu alishajua kwamba wewe no, kwa sababu ndani ya hicho unachokitaka Mungu hana maslahi nacho. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema namba moja, maombi ambayo Mungu ana maslahi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ujue mwanangu, wala sio Mungu tu. Kama kuna watu ambao wamewahi kuatendi, yani wameenda kuomba kazi alafu wakafanyiwa interview, unakuta kuna cabinet ya watu pale wanakuhoji maswali. Bwana Yesu asifiwe. Utahojiwa maswali mengi, lakini moja ya swali lazima tu, mimi sijawahi, lakini najua tu lazima watakuuliza kwa nini unataka kazi au kwa nini unaomba kazi? Bwana Yesu asifiwe. Lazima wakuulize. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi watu wanakujaga kwangu, mimi wanakujaga kuomba kazi za kufanya. Kamuuliza, kwa nini unataka mimi nikupe kazi? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi anaweza akasema hivi mbele ya ile cabinet, ni kampuni fulani au ni shirika fulani. Akasema mimi nataka kazi kwa sababu yani mimi nimesoma, alafu familia yangu ni maskini sana, na naona wanaishi maisha ya shida, mimi mwenyewe maisha ya shida, pamoja na kwamba nimesoma. Kwa hiyo natamani nipate kazi ili niweze kujikimu maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maelezo ambayo si mabaya, tena yanatia huruma kwamba familia yako ni maskini, unatamani uwasaidie. Ni maelezo ambayo yanatia huruma, si ndio? Lakini anakuja mwingine naye anahojiwa, kwa nini unatafuta kazi? Anasema mimi nimesoma na nimesomea fani hii ambayo kampuni ina hiki kitengo. Mimi nataka nitumie elimu nilionayo nihakikishe nashirikiana na wafanyakazi wenzangu katika hii kampuni au ile shirika, tuweze kulifanya liwe la kimataifa, yani liongezeke, lipanuke, lijulikane duniani. Nikuulize swali, wakati wa kuteuliwa mtu katika hao waliofanyiwa hiyo nini interview, nani atakayechaguliwa hapo? Unafikiri watamuonea huruma yule kwa sababu anasema familia yake ni maskini, hawana hela, anahitaji hela, anafanya kazi, yani apate mshahara ili ahudumie familia yake? Unafikiri watamuonea huruma? Kampuni haina maslahi na wewe. Yani wewe unataka tu ukachukue hela zake, lakini hawaoni maslahi yoyote watakayoipata kutoka kwako. Ndivyo hata Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachomuomba Mungu, kama Mungu akikuangalia, kwa sababu hata umdanganye yeye moyoni anajua unachokiwaza. Anajua unachokiwaza. Kama Mungu anaona hana maslahi katika hicho unachokitaka, nataka nikuambie hawezi kukupa. Na hata kama utalia sana, utachelewa kweli kupewa hilo jibu. Amen. Kwa wale walioko hapo Jumatano tuligusia gusia kidogo kwa sehemu. Nikasema kuna watu wanaomba mke. Yaani kijana anamuomba mwanamke. Yaani kusudi lake ni kwamba hivi, muda umeisha na mimi natakiwa niwe na mke. Alafu namwambia Mungu, nataka mwanamke ambaye mimi nikipita naye barabarani watu wanisaluti. Hiyo ndio point alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana maslahi gani na watu wakikupigia saluti wewe? Mungu ana maslahi gani na watu, yani na wewe kama watu watakuwa wanasema fulani bwana ana mke mzuri. Mungu ana maslahi gani? Lakini hebu fikiria mtu anaenda mbele za Mungu anamwambia Mungu, naomba nipe mke ambaye anakupenda. Yaani ambaye anakupenda na ambaye anakutumikia, ni mwaminifu kukutolea, ni mwaminifu katika kufanya kazi kwenye nyumba yako, ni mwaminifu. Naomba unipe mke. Alafu takapompata mke wa namna hiyo, ataifanya huduma yangu isife, niendelee kukutumikia kwa viwango vingine.
Nani ataanza kujibiwa kati ya huyo mke mzuri na huyu? Bwana Yesu asifiwe. Mungu lazima atampa huyu ambaye ana maslahi ndani yake. Kwanza anataka mwanamke ambaye ni mtumishi wa Mungu, alafu yeye mwenyewe anayeomba ni mtumishi wa Mungu na anatamani huduma yake ya kumtumikia Mungu isife. Yaani usije ukamwoa mwanamke akaja akaua huduma yako. Au ni mwanamume unamtaka mwanamume, wewe una huduma alafu mwanamume akakuoa akaja akaua huduma yako. Kwa hiyo unamwambia Mungu, naomba mwanamume ambaye ni mtumishi. Kama unavyonifahamu Mungu, mimi ni mtumishi wako na kutumikia, na napenda na kutumikia kwa viwango zaidi. Sasa hivi nashindwa kwa sababu nimebwana bwana na wazazi na nini, nashindwa kutumikia. Lakini ukinipa mwanamume ambaye ni mtumishi wako, naamini atanipa muda wa kutosha kukutumikia zaidi. Mungu anapoangalia hivi anakuta yako maslahi ndani ya ombi lako. Kwa hiyo on the spot Mungu anaona this is a point, anafanyaje? Anakujibu mapema. Ndio maana katika kitabu cha Isaya 41 mstari wa 21, ndio maana Yesu Mungu anasema haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Yaani anaposema leteni haya, leteni maneno yenu, maana yake leteni maombi yenu. Ili neno haya ameliwekea mkato kuonyesha kwamba kuna mazungumzo mengine, na mazungumzo mengine ni haya ambayo mimi nakwambia kwangu, kwamba Mungu ameingia kwenye moyo wako, akachunguza fikra zako, akajua unachokitaka, alafu akakuwekea jibu hapo. Sasa anasubiri wewe uombe. Sasa unapoenda kuomba, Mungu anakuambia unapokuja kuniomba mimi uje na hoja zenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Uje na hoja yenye nguvu. Haya, unataka mimi nikupe gari ili ulifanyie nini? Unataka mimi nikupe nikuongeze mshahara ili hiyo hela itakayoongezeka kwako uifanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu akiangalia kwenye mawazo yako, Mungu akiingia kwenye moyo wako, unatamani kuwa na gari la kisasa la kumzidi fulani rafiki yako mmoja hivi ambaye yeye ana gari. Sasa unataka ununue ili umzidi yule. Hakuna sababu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wala huna mpango wa kusema mimi nikinunua gari, mtu wa kwanza atakayetumia hili gari ni mchungaji wangu, nampa atumie kama malimbuko. Bwana Yesu asifiwe. Huna hilo wazo, wala huwezi kusema mimi nitampeleka mchungaji kwenye vikao na gari yangu tampa, tamwambia gari yako iache mchungaji, wewe chukua la kwangu, nenda nalo kwenye. Bwana Yesu asifiwe sifa sana. Yaani kuna baba mmoja pale Sinza, kanisa la Sinza, alinunua gari. Hapana, alipata zawadi. Sio alikuwa ni mchezo gani, akapata zawadi hizi double cabin ya shilingi milioni 250. Amepata zawadi. Alimpa mchungaji wake ile gari, akamwambia hivi, hii gari nampa Bwana kwa muda wa miezi 6, ndio mimi nilirudi kwangu. Kwa hiyo yule baba ambaye ni marehemu sasa hivi, mchungaji Wanjala, alikuwa anakuja na ile gari kwenye vikao, kila kwenye kikao alikuwa anakuja na ile gari miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu hawazi kabisa kwamba nikipata gari hili litamtumikia nani? Litamtumikia Mungu. Hawazi. Sasa Mungu yeye alishakujua wewe fikra zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mungu yeye alishajua. Kwa hiyo hawezi kukupa, na hata akikupa utaomba sana. Utaomba sana. Hawezi kukujibu kwa wakati. Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu anapokuambia leta maneno yako yenye nguvu, maombi yako na hoja zako zenye nguvu, maana yake unatakiwa umuendee Mungu, mwambie Mungu, mimi naomba nipe gari. Gari hili lazima nihakikishe asilimia zaidi ya 25-50 linakutumikia wewe. Sitakubali nione kwamba watumishi wa Mungu wanaenda kwenye vikao, wanaenda kwenye nini, gari limekaa tu. Mimi nitahakikisha gari linatumika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba maombi aina yoyote ambayo ndani yake Mungu anaona kuna maslahi, anakupa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakumbuka gari yangu saluni ile corona? Nani anaikumbuka? Wale waliokuwepo miaka hiyo. Utumishi niliokuwa unaufanya kwa ile gari, wangapi wanakumbuka? Yaani mile gari lilikuwa ni la kwangu, lakini kama lilikuwa la mchungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. At any time akitaka gari anachukua, anaondoka anakota. Sasa nikaona ni usumbufu. Hapo mwanzo alikuwa ananiambia mimi nimpeleke huku, nimpeleke huku, na mimi niko busy na shughuli zangu. Nikaajiri dereva special kwa ajili ya, yani akipiga tu simu nikamwambia, baba, ukitaka gari usinipigie mimi, pigie dereva huyu, hii namba ya dereva. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mimi siku hiyo atapiga simu kwamba nahitaji gari kesho, naenda sijui Makambako huko, sijui naenda wapi kwenye huduma, hata kama nilikuwa na shughuli zangu, siwezi kumwambia baba hutapata gari kwa sababu na shughuli za kwangu nazistopisha au nafanya namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nimefanya hivyo miaka, kaja nikapata gari la kifahari, magari ambayo walikuwa wanatembelea maafisa usalama miaka hiyo. Naikumbuka Pajero zile ambazo walikuwa wanatembelea maafisa usalama miaka hiyo. Na mimi nikawa mtu wa kawaida wa kwanza kuwa na ile gari. Lakini kwa sababu ya utumishi, nilipomwambia Mungu, sasa Mungu, mimi nataka na mimi gari ambalo nikiingia kwenye msafara wa rais wasinidisturb. Na kweli kabisa, yani nilikuwa nikipita mahali hawanisimamishi, mpaka walipokuja kugundua kwamba kumbe hii ni private car. Mimi nishakuwa na mpango wa kununua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini? Kwa sababu nililitumia lile nilokuwa nalo kwa ajili ya utumishi wa nani? Hata nilipomwambia nataka gari jingine, nililipata kwa haraka, alafu kwa bei ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namba moja, hakikisha maombi unayoomba ndani yake kuna maslahi ya nani? Usije ukamwambia Mungu, naomba mtoto wa kike awe mzuri, mweupe, mwenye sura ya kuvutia, ili aje aolewe na kijana mwenye hela, ili nipate hela za kunitunza mimi. Utaomba mpaka utachakaa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri hamna wanaomba hivyo? Mwingine anasema hivi, naomba mtoto wa kwanza utakayonipa awe wa kike. Kusudi Mungu, wewe umeokoka, sio kwamba ni mpagani, umeokoka. Lengo lako ni nini? Ili huyu mtoto wa kike atakuja kunisaidia kuchota maji na kunibebea maji. Alafu huyu ni rahisi, hata mimi nikiwa kunawasha mahali ambapo sifikii mkono akanikuna. Ndio mawazo yako kichwani kwako. Ndio hoja kamili, yani ndio hoja yenye nguvu utakayoenda nayo mbele za Mungu ili akupe kweli ombi hilo jamani. Hebu tuambiane ukweli. Yaani Mungu anakuona wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa tu kwa sababu ni kanuni kwamba lazima upate mtoto, lakini atakupa mtoto. Sasa unaweza ukashangaa akakupa sasa huyo mtoto unayemtaka wa kike mzuri na nani na nani, alafu ndio kabisa ukapata hasara mara 20. Hata shilingi 100 yake usile. Liko tuko mitaani linabangaiza. Mungu ana maslahi naye. Muombe kitu ambacho Mungu ana maslahi nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Yakobo akasema hivi, mwaomba lakini hampati. Kwa nini? Kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa ajili ya nini? Ya tamaa zenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chunga sana mwanangu, unapofikia hatua ya kuwa na wazo la kuomba kitu, anza Kujiuliza, Mungu wangu ninayemtumikia aliyeniokoa, aliyemwaga damu yake kwa ajili yangu mimi, hivi atapata faida katika lipi na hiki kitu nachokiomba? Hili nalotaka kumuomba Mungu atanufaika vipi? Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba kitu ambacho ni kwa ajili ya tamaa zako, nataka nikwambie Mungu ananyamaza kimya. Sasa jiulize, kama aliweza kunyamaza kwa Yesu, akanyamaza kimya. Yesu anaomba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Yaani amelia machozi mpaka kama machozi ya damu, Biblia inasema. Hebu tusome Mathayo 26 mstari ule wa 39. Mathayo 26:39.
Neno la Mungu linasema, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Yesu. Ni Mungu 100% na alikuwa mwanadamu 100%. Alikuwa akiona mateso yanayomkabili. Alikuwa akiona kabisa jinsi gani atakavyoteseka ili kikombe alichomwambia Mungu mimi naweza kukinywea kimwepuke. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema aligalagala kifudifudi akalia. Yaani ukiendelea kusoma kuna sehemu nyingine anakuambia hivi, mpaka machozi yakawa kama damu, kwamba Bwana naomba kikombe hiki kifanyeje? Kiniepuke. Mungu alivyoangalia maombi yale akaona hakuna maslahi yoyote kukuepusha wewe na hiki kikombe. Sina maslahi yoyote. Kwanza mimi nilikutuma kwa kazi moja, ukakinywea hiki kikombe ili niweze kuiokoa dunia, niweze kuikomboa dunia. Leo nasema nikuepushe na hiki kikombe. Mungu akanyamaza, lakini bahati yake alikumbuka neno moja na alishuhudiwa ndani ya moyo kwamba inawezekana hiki kitu ninachokiomba sio mapenzi ya Mungu. Sasa akawahi akamwambia Bwana, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yangu yafanyeje? Alichokifanya Mungu alimtia nguvu, yani azidi kukutana na hiyo changamoto, azidi kukutana na hicho kikombe akinywe vizuri. Alimtia tu nguvu, lakini hakumuondolea kile kikombe, alafu hakusema chochote. Au kuna sehemu Biblia yako inasema Mungu alimjibu nini? Mungu hakujibu chochote, alinyamaza kimya. Ila tu malaika walikuja wakamtia nguvu, songa mbele, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Yesu mwenyewe Mungu alipoona maombi yake, hata pamoja na kugalagala na kulia na kuomboleza na kufanyaje, lakini akaona hana maslahi katika hilo, akanyamaza kimya. Sembuse sisi. Hebu jiulize, wewe na Yesu nani zaidi? Lakini Yesu, Mungu hakumjibu baada ya kuona maombi anayoomba hana maslahi. Sasa nikwambie mwanangu, hakikisha ombi lolote unaloliomba ndani yake kuna nini? Kuna maslahi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tunamkuta mama mmoja anaitwa Hana kwenye kitabu cha Samueli. Tunakumbuka eh? Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka ule wa 13. Hana alikuwa ni mwanamke ambaye ameolewa katika nyumba ya nani? Haya, ngoja nisome.
Elkana.
Naye huyu mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi Wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani mwake. Inasemekana Hana hapo mwanzo alikuwa akifanya maombi ambayo Mungu alipoyaangalia maombi yale hakuona ndani yake kuna maslahi. Alikuwa akifanya maombi, lengo lake ni aondokane na ile aibu, kwa sababu alikuwa ni mtu na mke mwenzake kwenye nyumba, ameolewa mke wake wawili kwenye nyumba moja, na mwenzake akawa anazaa watoto, lakini yeye akawa hazai. Kwa hiyo akawa yani yule mwanamke mwenzake anamringishia, anamsonda vidole, anamsema na watu wengine hivyo hivyo na nini, analia kila siku, analia, hana kutaka mtoto. Lakini huko mwanzo alikuwa na mtazamo kwamba siku nikipata mtoto, huyu mke mwenzangu huyu atanikoma, hawa watu wanaoninyoshea vidole hawa watanikoma. Kwa hiyo malengo yake ilikuwa ni akaringishie watu, yani akawatambie watu kwamba mlikuwa mnanicheka, leo si huyu mtoto tena mzuri kuliko wa kwenu. Ndio ilikuwa mtazamo wake hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mwanamke alipogundua, akabadilisha mtazamo wa maombi. Alipobadilisha mtazamo wa maombi, akayaelekeza maombi yake kuwa ya faida katika ufalme wa Mungu, ndipo akaweka nadhiri na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akakumbuka, akaweka nadhiri na Bwana, kanapo kinipa mtoto wa kiume, mimi mtoto huyu atakuwa wa kwako, yani atakuwa wa kwako milele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoona kwamba huyu mwanamke amebadilisha mtazamo wa maombi yake, akaomba kama mapenzi ya Mungu, akaomba maombi ambayo ndani yake kuna maslahi ya Mungu. Mungu hakuchelewa. Bwana Yesu asifiwe. Alimjibu mapema, Mungu hakuchelewa. Sasa nikuulize swali. Biblia inatuambia Hana ameanza muda mrefu sana kupanda kwenda hekaluni kwenda kuomba kwa ajili ya teso lake, si ndio? Mara nyingi mume wake anambembeleza, anamwambia, yani wewe mwanamke nakupenda kuliko hata wewe mke mwenzako, yani wewe ni zaidi sana kuliko hata watoto 10 ambao ulitaka uwazae, ninakupenda. Anampa mazawadi na masadaka mengi, lakini mwanamke yule Biblia inasema hakushikamana nayo, akaenda zake hekaluni kila siku kumlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huko kwenye hekalu alikuwa anakutana na kuhani Eli kila siku, lakini hakuna siku ambayo Biblia inatuambia kwamba hivi Mungu yani Eli alimuona mwanamke yule jinsi anavyolia na kuomboleza siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mara tu baada ya Hana kubadilisha mtazamo wa maombi, baada ya kubadilisha mtazamo wa maombi na akamhakikishia Mungu kwamba mtoto huyu ukinipa ni wa kwako, siku aliyoenda kwenye maombi, Roho Mtakatifu alimfunulia Eli akamwambia, muangalie mwanamke fulani. Hivi hapa kanisani kuna wanawake wengi. Mimi kila siku naweza kuwa naangalia machoni pa mtu na mdomoni kuna fanya fanyaje? Eti. Lakini Roho Mtakatifu akikuagiza kwamba hebu muangalie fulani, ndipo unaweza kuona kwamba pale anafanya nini, anaomba, analia, anafanya, si ndio? Sasa siku hiyo baada ya mtazamo wa yule mwanamke kubadilika kwamba nitampa Bwana mtoto huyu, Mungu akamgusa Eli kuhani akamwambia, muangalie mwanao Hana. Alipomwangalia akakuta mwanamke anaomba, anaomboleza, midomo inacheza cheza, sijui inafanyaje, mpaka akamuuliza mwanamke, asubuhi yote wewe umelewa? Akamwambia, hapana, Bwana wangu ishi milele, mimi sijalewa, nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Eli akamwambia, kumbe una uhitaji fulani kwa Bwana. Siku zote analia hajamuona, siku zote anaomboleza hajaona kama ana uhitaji, lakini siku ile anasema, kumbe una uhitaji. Haya, Bwana akupe sawasawa na hitaji la moyo wako. Siku ile ile muujiza ukafanyaje?
Tokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanangu, unatakiwa wakati mwingine ujitafakari, ujiulize. Unaweza ukawa unamuomba Mungu kitu kimechelewa sana. Ukijichunguza wewe hujafanya dhambi yoyote. Ukijichunguza wewe unamtumikia Mungu. Ukijichunguza wewe uko vizuri mbele za Mungu. Lakini ombi hilo linachelewa. Hebu badilisha mtazamo wa hilo ombi kulingana na mafundisho ambayo Roho Mtakatifu leo atakufundisha. Badilisha mtazamo, uombe kivingine. Yaani uombe katika mfumo ambao utamfanya Mungu anyanyuke haraka. Sema amen. Sema amen. Sasa Hana akapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia haituambii kwamba alienda kwa mke mwenzake akamringishia akafanya nini. Anasema tu muda mchache alipodaniziwa tu akampeleka nyumbani mwa Bwana moja kwa moja, na alinyamaza kimya. Swala la kumringishia nani, walinyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo omba ombi ambalo ndani yake Mungu ana maslahi. Namba 2, kuishi kwa faida katika ufalme wa Mungu. Kuishi, yani ukiwa ni mtu wa kuishi kwa faida katika ufalme wa Mungu, ni rahisi sana maombi yako utakayokuwa unamuomba Mungu yakajibiwa haraka. Ukiwa ni mtu unayeishi kwa faida katika nyumba ya Mungu, ukiwa ni mtu unayeishi kwa faida katika ufalme wa Mungu, ni rahisi ukienda mbele za Mungu kuomba, ni rahisi Mungu kuyajibu maombi hayo haraka, kwa sababu hayo yatakuwa ndio hoja zako zenye nguvu utakazokwenda nazo mbele za Mungu, na Mungu atakujibu haraka. Hebu tuangalie Isaya 43 na mstari ule wa 26. Isaya 43 na mstari ule wa 26.
Neno la Mungu linasema, unikumbushe na tuojeane,
Unikumbushe na tuojiane,
eleza mambo yako
eleza mambo yako upate kupewa haki yako.
upate kupewa haki yako.
Bwana Yesu asifiwe. Nini? Kuna nini hapa? Ukifuatilia maandiko tuliyosoma hapo mbele kwamba haya, leta hoja yako yenye nguvu, si ndio? Unakumbuka? Sasa hapa nakwambia hivi, unikumbushe na tuojiane. Haimaanishi kwamba Mungu kuna kitu amesahau kwamba unaweza kumkumbusha. Ni kwamba wewe unataka kujenga hoja juu ya mambo ambayo umeyafanya katika ufalme wake, ili kumfanya Mungu aone kwamba wewe umestahili haraka kupewa hicho kitu unachokiomba. Ndio maana kwamba nikumbushe, nikumbushe na tuojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Mungu anajua unayo haki. Kama alivyokuambia, Mungu anachunguza moyo. Anajua kabisa kuna kitu ambacho leo kumfanyia, anakijua. Sasa Mungu anataka ajue wewe unakumbuka kwamba kile kitu ulinifanyia mimi, au ulifanya tu kama wafanyavyo. Unajua, nikwambie mwanangu, siku zote huwa nasema mtu mwenye imani akifanya kitu chochote pasipo imani, hicho kitu alichokifanya hata kama ni kizuri kiasi gani amepoteza. Hata utoe sadaka kubwa kiasi gani, kubwa kiasi gani, lakini hukuitoa kwa imani. Naposema kwa imani, maana yake hukujiungamanisha kwamba hii inampa Mungu, japo kuwa mwanadamu ndiye anayepokea, lakini imani yako ikupe kujua kwamba huyu ni Mungu ninayempa. Na utakapokuwa umefanya hivyo katika imani, maana yake kuna siku utakapoenda mbele za Mungu kwa ajili ya ombi lolote, utamkumbusha Mungu, kumbuka nilifanya kitu fulani kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ulifanya kwa mwanadamu na ukufanya katika imani, you will never remember my friend. Huwezi kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama unakumbuka kwamba ulimfanyia mtu, huwezi kukumbuka kwamba kile kitu kinaweza kikawa sababu ya wewe kujibiwa maombi na Mungu, kwa sababu ukufanya kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sana sana utakachokikumbuka utasema, mimi nilimtendea mema yule baba, na mimi leo hii sina hata mia huku ndani, ngoja niende kwake nikamueleze shida zangu. Hicho ndicho utakachokikumbuka. Lakini kama unajua ulifanya kwa ajili ya Bwana, utaenda mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Hezekia siku za nyuma ya maisha yake, Hezekia, tunamsoma Hezekia katika Biblia, siku za nyuma za maisha yake aliishi kwa faida. Unaona? Aliishi kwa faida mbele za nani? Kabla ya kuugua kwake, kabla Isaya hajatumwa kwake na kuambiwa kwamba kwa ugonjwa huu hautaishi utakufa, Hezekia aliishi maisha yenye faida mbele za Mungu, au katika ufalme wa Mungu. Hezekia alifanya mambo yenye faida. Unanielewa? Ndipo alipoletewa taarifa za ugonjwa utamuua na hataishi, alikuwa na ujasiri kabisa wa kumlilia Mungu na kumwambia Mungu, kumbuka. Kumbuka Mungu nilivyoenenda kwa ukamilifu mbele zako. Kumbuka nilivyokuwa mwaminifu katika nyumba yako. Kumbuka nilivyokuwa mwaminifu kwenye maombi. Kumbuka nilivyokuwa mwaminifu kukutolea. Yaani mwanangu, kama hauna kitu cha kumkumbusha Mungu siku ya uovu, kwanza hata unapoomba huwezi kupata ile imani kwamba Mungu hakusikia. Unaweza ukaona kwamba Mungu hajakusikia. Lakini kama una vitu ambavyo ukienda mbele za Mungu unamkumbusha, lazima Mungu anyanyuke. Alafu vile vitu tu vyenyewe ulivyovifanya vinakupa wewe imani. Yaani unakuwa couraged, unajikuta una uhalali wa kusema kwamba hafi mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani una uhalali wa kujihesabia haki kwamba mimi nitapona tu katika ugonjwa, nitapona katika hii shida, mimi nitaipita tu, kwenye hii kesi mimi nitafaulu tu, kwenye, yani hivyo. Lakini kama huna jambo, mwanangu, itakula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Wafalme wa Pili 20 mstari wa 3. Wafalme wa Pili 20 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema
Naam. Nakusihi Bwana wangu, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako.
yes. Yes.
Hezekia akalia sana sana. Kumbuka, anamwambia Mungu, nakusihi Bwana, kumbuka jinsi nilivyokwenda mbele zako katika hali, katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Sasa wewe unataka Mungu akusikie, unataka Mungu akupe afya nzuri, unataka Mungu akupe mshahara mkubwa, unataka Mungu akupe mke mzuri, unataka akupe mume mzuri, unataka akupe chombo cha usafiri, akupe shamba, kuwezeshe kujenga nyumba. Mwanangu, una kitu gani cha kumkumbusha Mungu akumbuke ulichokifanya katika ufalme wake, ili akuonea hata aibu? Mungu hana aibu, lakini nasema kwa jinsi ya kibinadamu kwamba akuonea aibu kwamba huyu unaanzia wapi. Kuna siku moja nilifundisha somo, nasema Mungu aone nini kwako, akose nini? Ujasiri wa kukunyima unachokiomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu Mungu anachunguza mioyo, ni kwamba anajua nini ulichokifanya katika ufalme wake, nini ulichokifanya kwa moyo wa kupenda na hiari, jinsi ulivyoendelea kutii na kukubali maelekezo anayokupa kila itwapo leo, anajua. Kwa hiyo ni haki yako wewe kula mema ya nchi sawa sana neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unakuwa na ujasiri wa kumwendea Mungu, unamwambia Mungu, kumbuka, kumbuka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka jinsi nilivyokwenda mbele zako kwa ukamilifu. Amen. Amen. Kwa hiyo jitahidi kuishi maisha yenye nini? Yenye faida katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Utakapomwendea Mungu kwa maombi, ni haki yako kujibiwa haraka iwezekanavyo. Namba 3, ukiwa ni mtu mtoa zaka, sadaka na dhabihu kwa bidii.
Hivi vitu vitakuwa ni msaada mkubwa kwako unapomwendea Mungu kuomba akakujibu kwa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ambayo ukiyafanya katika nyumba ya Mungu, ukayafanya kwa uaminifu bila kusukumwa, kwa moyo wa kupenda na kuelewa kwamba unafanya kwa Mungu, haya mambo yatakufanya wewe kila ukipiga hodi kwa Mungu, Mungu anaitika. Na unapomuomba na kwambia, mwanangu, mimi mbona nishakujibu? Hiyo ni haki yako tu, wewe nishakupa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema, Bwana akujibu siku ya dhiki,
Naam. Bwana akujibu siku ya dhiki,
jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Akupelekee msaada toka patakatifu pake
Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni.
na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote,
Mstari wa 3, azikumbuke dhabihu, azikumbuke sadaka zako zote
sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako.
na kuzitakabali dhabihu zako.
Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako
Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako
na kuyatimiza mashauri yako yote.
na kuyatimiza mashauri yako yote. Hivi unafikiria haya mambo wanafanyiwa watu wezi wa mafungu ya kumi? Haya mambo wanafanyiwa watu ambao hawatoi dhabihu yoyote. Unajua kutoa dhabihu, yani dhabihu ni sadaka za aina nyingi. Hata wewe mwenyewe unaweza ukawa unajitoa dhabihu. Kwa mfano, hawa watu ambao kila saa 11 wanakuja hapa. Mimi nilikuwa nakuja, yani mimi miaka yote hiyo huko nyuma tulikuwa wote. Lakini ikafika mahali, nafikiri waombaji wanakumbuka kitu gani ambacho kilitokea, ikabidi mimi nibadilishe mfumo. Amen. Ikabidi nibadilishe nini? Mfumo. Na usije ukafikiri kwamba unaweza ukawa wewe unaamka saa 11. Yaani wewe kabla hujaamka, mimi nishakuombea kwamba ufike huku uje huku kanisani ufanye maombi yenye utukufu. Kabla wewe hujaamka, mimi nishaamkaga na kukuombea ufike kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kuamka usiku wa manane ishakuwa ni desturi wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ishakuwa ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba kuna vitu ambavyo Mungu anataka avione kwako ili aagize kutoka patakatifu pake msaada. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akupelekea msaada toka patakatifu pake, akuletee wewe ambaye sio mtakatifu. Is it possible? Yaani akuagizie msaada kutoka kwa, yaani Mungu aagize msaada kutoka patakatifu kwa ajili ya mtu asiye mtakatifu. Yaani kwa lugha nyingine, kwa ajili ya mtu ambaye yani hana hofu ya Mungu wala hafanyi chochote katika ufalme wa Mungu, wala Mungu hana faida naye katika ufalme wake. Alafu Mungu aagize msaada kutoka patakatifu. Is this possible, my friend? Inawezekana hii kitu? Lazima uwe na vitu ambavyo Mungu anapokuangalia anakuta wewe ni mtakatifu kwa mambo matakatifu unayoyafanya, alafu Mungu anakuagizia msaada siku ya dhiki, siku ya taabu, siku ya kuomba kwako, akuagizie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mstari wa 3 anasema azikumbuke sadaka zako zote. Sadaka azikumbuke, ndio akuagizie. Yaani kuna vitu ambavyo haviwezi, yani Mungu hawezi kunyamaza kama unaomba. Kuna vitu ambavyo ukivifanya ukavifanya kuwa ni sehemu ya maisha yako, Mungu hana namna ya kukukwepa wewe katika kukujibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwepo kutoa zaka, sadaka na dhabihu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Azikumbuke. Azikumbuke. Azikumbuke sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati unapoomba mwanangu, unakuta unaomba tu mwaka umeisha. Na kitu unachokiomba ukiangalia unaomba katika mapenzi ya Mungu. Na kitu unachokiomba unajua kabisa kwamba Mungu atakuwa na maslahi nacho. Lakini bado wewe maombi yanachelewa. Kwa nini? Jiulize swali. Unaweza kukuta kwamba wewe una yani kwenye masuala ya kumtolea Mungu kwako imekuwa ni kifungo. Hata pamoja na kuomba sana wewe umefungwa hapo. Hata pamoja na kulia sana hapo umefungwa. Sasa Mungu yeye ni mwanzilishi wa utoaji. Kama wewe hutaki kutoa, basi naye hawezi kutoa kwa ajili yako. Yeye alishajitoa kwa ajili yako ukapata wokovu. Sasa jitoe basi ili ufalme wake uendelee kupanuka na kujengeka, maana yeye ni Mungu mwenye kuongezeka, yani ni Mungu wa maongeo. Anatamani kuona ufalme wake unapanuka, unapanuka, unapanuka. Ufalme unapanukaje wakati wewe ni mchoyo, wewe ni baili, wewe hautoi sadaka? Kazi ya Mungu itaendaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya shooting once a month kweli? Kuna makambako huku wana mahela. Yaani sisi tufanye record mara moja kwa mwezi. Na hata hiyo record yenyewe mpaka hela itoka kwa mchungaji. Is it fair? Alafu unataka uende mbele za Mungu kwa ujasiri na alafu Mungu akuagizie kutoka patakatifu pake pesa. Yaani Mungu achukue pesa kutoka patakatifu akuletee. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jaribu kufikiri mara mbili mara tatu. Sababu unaweza kuufanya wokovu ukauona ni mgumu, ukaona kwamba Mungu huyu, haya maneno kwenye Biblia ni usanii fulani hivi, yameandikwa tu lakini mbona yatokee? Nataka nikwambie mwanangu, yanatokea tena, hakuna linalobaki kwa wale ambao wamelikubali hili neno na kulitii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo make sure wewe unalitii neno la Mungu na kulitenda, ili Bwana aziangalie ahadi zake kutoka kwako, matendo yako, na yeye akuagizie kutoka patakatifu pake chochote unachokitaka. Tusome Luka 7 mstari wa 2 mpaka ule wa 6.
Neno la Mungu linasema, na mtumwa wake akida mmoja alikuwa awezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake.
Ndiyo.
Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu mtu mtendee neno hili.
Naye alipofika kwa Yesu,
Walimsihi sana wakisema,
walimsihi sana wakisema,
amestahili huyu mtu mtendee
amestahili huyu mtu umtendee neno hili,
hili, maana analipenda taifa
analipenda taifa
letu, naye alitujengea sinagogi.
naye alitujengea sinagogi.
Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma.
Hebu tuishie hapo 6a. Yesu akaenda pamoja naye. Yaani huyu akida watu baki ndio waliosimama kuomba mbele za Yesu na kumhakikishia Yesu kwamba huyu mtu ni mtu mwema. Huyu mtu analipenda taifa letu. Hajaokoka lakini analipenda taifa letu. Huyu mtu ametujengea sinagogi. Kwa hiyo ili ombi analoliomba kwako kwamba ukamponye mwanae, tunakuomba Yesu tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu akaondoka pamoja nao kwenda kufanyaje? Kumponya. Ukiendelea kusoma utakuta kwamba huyu pamoja na kwamba alikuwa sio hajaokoka, Lakini alikuwa na imani ya kumwamini sana Mungu. Na hata haya matendo ya kujenga sinagogi, na kufanya mambo mema katika hilo taifa, ni kwamba alikuwa anafanya kwa imani. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu huyu kuanzia mstari anasema hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kuendelea kusoma hapa, anamwambia mimi ni mkuu, nikimwagiza aliye chini yangu nenda, anaenda, nikimwambia njoo, anakuja, wewe ni zaidi. Maanake huyu alikuwa na imani kubwa ya kujua kabisa kwamba Yesu ni mkuu. Pale pale alipotua anaweza akasema chochote, mwanangu akapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inaonyesha hata yale mema aliyokuwa akiyafanya, alikuwa akiyafanya kwa imani, anajua anafanya kwa nani? Kwa Mungu. Na aliposikia habari za Yesu akajua huyu Yesu ni Mungu, amekuja duniani kwa mfano wa nini? Wa mwanadamu. Kwa hiyo alimwamini kwa asilimia zote. Na Biblia inasema wakati ule ule na masaa yale anapomwambia kwamba usiingie kwangu, mtoto alipona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umefanya nini kwa ajili ya taifa lako la mji wa makimbilio? Umefanya nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Umefanya nini ili hata watu wasimame waseme, jamani Mungu, hebu kumbuka huyu mwenzetu anaumwa siku zote hizi bado hajafunguliwa. Jaribu analolipitia Mungu wangu. Hebu angalia mambo aliyotufanyia. Anaipenda kazi yako, anakutumikia kwa moyo wa hiari na wa kupenda. Amefanya hiki, amefanya kile, amefanya hiki, amefanya kile. Ngapi ambayo Mungu au watu wanaweza wakasema kwa ajili yako? Sana sana Mungu ndo anajua unachokifanyaga kwa ajili yake, kwa sababu ni asiri. Lakini wengi, yani ukasema ulisimamisha kanisa, ehe, nani mnataka afanyiwe jambo kwa sababu amekuwa baraka kwa kanisa? Yani wakitajwa watu hawazidi 4 au 5. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uhakikishe ya kwamba unatengeneza mazingira ambayo unajitoa wewe kwa ajili ya wengine, unajitoa wewe kwa ajili ya kazi ya Mungu, unajitoa wewe kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Hivyo tunaona mifano iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. 4, kuomba maombi ambayo Mungu atajitwalia utukufu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba maombi ambayo Mungu atajitwalia utukufu. Wafalme wa Kwanza 18:36 na 37. Wafalme wa Kwanza 18:36 na 37.
Neno la Mungu linasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli,
Na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli,
na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako.
Unisikie e Bwana, unisikie, ili
Unisikie Bwana, unisikie, ili
watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu,
watu hawa wajue kuwa wewe
Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie.
ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umegeuza moyo wa kurudia.
Ndipo
Eliya alitaka ashushe moto. Ngoja kwanza. Eliya alitaka ashushe moto baada ya kuona mabali wa uongo wamekuwa ni wengi, wanatetea Mungu wao ambao wanajua kabisa haoni wala hasikii wala hawezi kufanya chochote. Akapata hasira. Eliya akapata hasira, akaamua sasa kuambia, sikilizeni sasa tuone Mungu wenu ndio Mungu wa kweli au Mungu wangu mimi ndio Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine ni magumu kuyaomba. Amen.
Huwa tunaambiwaga mara nyingi kwamba sisi kama watu tuliookoka tusilani, tusifanyeje. Lakini kuna wakati ambapo unaweza ukaamua kulaani kwa ajili ya utukufu wa nani? Yaani wamekuonea mpaka sasa imekuwa ni desturi. Sasa unaamua siku moja unamwambia Mungu, naomba na ijulikane leo watu hao wajue ya kwamba wewe ndiye Mungu uliyeumba mbingu na nchi, na kwamba mimi ni mtumishi wako. Naomba ufanye 1 2 3. Yaani Mungu atafanya tu kwa ajili yeye ajitwalie utukufu. Amen. Kwamba umemwaddress vizuri kwamba yeye ni Mungu muumba mbingu na nchi, ni Mungu unayemtumikia, ni Mungu wa haki, ni Mungu wa kweli. Kwa hiyo umeshamwaddress mbele za watu, unamwambia sasa Mungu fanya ili wajue kwamba mimi nakutumikia wewe Mungu uliye hai. Mungu anaweza kafanya kwa sababu ya kujitwalia utukufu yeye, hata kama kile kitu unachokiomba kinaweza kikawa na madhara kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hili ambalo alilifanya Eliya nyakati zile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio tu Eliya, hata Yesu mwenyewe aliwahi kufanya maombi ya aina hiyo. Katika Yohana 11 mstari wa 42 mpaka 42, alafu naruka unasoma mstari wa 45. Unaweza kuona Yesu alifanya maombi ya kumpa Mungu utukufu, na Mungu akafanya ishara na muujiza mkubwa.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo point? Subiri kidogo. Yesu anataka kuomba na anajua kwamba mimi nikimwomba Mungu huwa ananijibu, na ilikuwa haina lazima sana amuombe, ilikuwa aweze kuacha tu kama ilivyo, lakini akasema hapana, kwa ajili ya mkutano huu ili waweze kujua kwamba mimi nimetumwa na Mungu. Hapana, Mungu naomba utende. Soma mstari wa 45.
Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini.
Manake Yesu anajua kwamba mtu lazima afe, na ndio kanuni, na Yesu anajua kabisa kwamba Mungu wake huwa anamsikia siku zote. Lakini sasa hawa watu wamekuja kuniita, wanajua kwamba huyu mtu ameshakufa na wameshamzika, lakini walikuja kuniita kwa nini? Tu kwa sababu walisikia kwamba mimi ni ufufuo wa kweli, mimi ndimi huo ufufuo. Sasa Yesu akawaza akasema, hapa lazima niombe maombi ya tofauti, lakini maombi haya yampe Mungu utukufu. Akamwambia Mungu, sikiliza, mimi najua nikikuomba siku zote huwa unanijibu. Sasa hili halikustahili niombe, kwa sababu huyu mtu atakufa tu siku moja, hata kama atafufuka leo atakaa, atakufa. Lakini kwa sababu ya hao watu naomba ufanye hiki ninachokuomba, ili watu wajue kwamba wewe ndio uliyenituma. Kwa hiyo hapo Mungu ameandaliwa mfumo wa kupokea utukufu. Mungu ameandaliwa mfumo wa kupokea utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akamfufua Lazaro kutoka kaburini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitendo kile kiliwafanya Wayahudi wengi wakamwamini kwamba kumbe kweli huyu ametumwa na nani? Kwa hiyo kuna maombi ambayo unaweza ukajibiwa haraka kama ndani yake Mungu anajitwalia utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku zote ukienda kwenye mikutano mikubwa ya Injili, unaweza kumsimamisha mtoto mdogo sana, mchanga sana katika Injili, dogo sana, akahubiri Injili, lakini ukaona matendo makuu ya ajabu yamefanyaje? Yametendeka. Nini kusudi? Ni kwamba yani Mungu pale anataka ajitolee utukufu yeye, wala sio kwa kuangalia anayehudumu kwa wakati huo ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine unapokuwepo katika mazingira ambayo unajua kwamba hapa namhitaji Mungu ajitolee utukufu, unatakiwa uombe maombi ya jinsi hiyo. Mwambie Mungu, Naomba ujitolee utukufu, ijulikane kwamba wewe ni Mungu wa kweli tunayekutumikia. Mungu atasimama, atafanya kwa haraka iwezekanavyo. Namba 5, maombi yaliyoambatana na nadhiri. Mwanzo 28 mstari wa 20 mpaka ule wa 22. Mwanzo 28 20 mpaka 22. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu. Maana yake atajenga hekalu pale, na katika kila utakalo nipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Maombi yanayoambatana na nadhiri. Yakobo akamwekea Mungu nadhiri ya kwamba akienda huko akirudi salama, chochote atakachokipata atamtolea sehemu ya 10, lakini atamjengea hekalu, lakini yani akamtolea nadhiri ya mambo mengi. Na Mungu akawa mwaminifu, akafanya vile vile kama alivyoomba, na yeye akawa mwaminifu kutenda vile vile kama alivyomwahidi Mungu kutenda. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21 mpaka 23. Naenda haraka hapa kwa sababu muda umeenda. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako. Ni sadaka ya hiari uliyoahidi kwa kinywa chako. Kwa hiyo ni sadaka ya hiari uliyoahidi kwa kinywa chako. Kama umemwahidi Mungu kwamba utampa baada ya yeye kukufanyia jambo fulani, hakikisha umeitoa hiyo nadhiri. Mungu ataidai hiyo nadhiri mpaka siku unakufa. Yaani kama uliwahi kutoa nadhiri, mwanangu, nikwambie, tafuta kuiondoa, haifutikagi. Na hasa kama Mungu alikufanyia kile kitu ulichotaka akufanyie, hiyo nadhiri haitafutika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Namba 5, maombi yaliyoambatana na sadaka. Matendo ya Mitume 9:39. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9:39, inazungumzia habari za Dorcas, mwanamke ambaye amekuwa ana matendo mema katika ile jamii, akiwapa sadaka, akiwashonea kanzu wajane na akiwapa sadaka nyingi wahitaji. Biblia inasema siku moja akaugua akafa, na watu wakasimama na zile sadaka. Watu wakasimama na zile kumbukumbu za sadaka walizokuwa wakizipokea kutoka kwa Dorcas. Matokeo yake wakamwendea Petro wakamwambia, Petro, tazama, hata wewe mwenyewe ni mtumishi wa Mungu, umekula sadaka nyingi za huyu mwanamke. Naamini hata hiyo kanzu uliyovaa mtumishi wa Mungu amekushonea huyu mama. Sasa yule mama kafa, hapa inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Petro akarudi akafanya maombi, mama watu akainuka, akaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kuishi na kumtumikia Mungu kama kawaida. Na ninaamini kwa kipindi alichoishi, Biblia haijasema, lakini atakuwa sasa alitumika mara 10 zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 6 na mwisho, maombi yanayoendana na ahadi za Mungu. Fanya maombi kulingana na ahadi ya Mungu aliyoiahidi kwetu sisi kama watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusoma waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 ambaye anasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Yaani hilo ni ahadi ya Mungu kwetu. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu kwa ahadi hiyo ya Mungu, basi ujue ya kwamba Unamfanya Mungu aweze kukujibu mapema iwezekanavyo. Lakini pia Yohana 5:2, Yohana 5:2 mpaka ule wa 3 anasema huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na wao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38, yeye anasubiri maji yachemke naye ajiweke. Sikiliza, kuna mambo ambayo Mungu ameyasema na hiyo ni ahadi. Wewe unatakiwa mambo kama hayo yajue. Kama unajua Mungu amesema kwamba tuweke mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, na unajua kabisa kuhani wangu amepewa hizo mamlaka, hata wewe unazo, lakini najua naenda kwa kuhani niweke mkono ili nipokee afya. Nenda katika hiyo imani, na ukijua kabisa hiyo ni ahadi ya Mungu, wala sio kusudi wala mapenzi ya mchungaji wala mapenzi yako. Ni ahadi ya Mungu kwamba utaweka mikono juu ya wagonjwa utapata. Nenda na hiyo ahadi. Mungu anapoangalia kwamba unatembea katika ahadi zake, ndipo anapoinuka mapema na kukutendea na kukufanyia na kukupa hitaji lako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Zaburi 138 mstari wa 2 anasema hivi, nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Yaani Mungu anaiheshimu sana ahadi yake. Ukiweza kutembea na ahadi za Mungu wakati unapomwendea Mungu kwa kuomba, ni rahisi sana wewe kupokea. Lakini usisahau kusoma Zaburi ya 50 na 50, 50, 51. Anakuambia hivi, una nini wewe? Una nini wewe kuzishika ahadi za Mungu wakati wewe njia zako sio nzuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposimama katika ahadi za Mungu, jichunguze na wewe njia zako zikoje. Anakuambia umekuwa, yani wewe, yani umemsengenya mwana wa mama yako, ndugu yako umemnenea mabaya, umefanyaje? Alafu unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu, ulisema nikuite wakati wa mateso na wewe utaniokoa na mimi nitakutukuza. Wakati huo huo unamsengenya mwana wa mama yako, ndugu yako unamsema vibaya. Hiyo ahadi haiwezi ikatimia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamepata kitu ambacho kitawasaidia katika maisha ya kila siku ya kumwendea Mungu? Nikuombe usiyasahau, yashike, uandike katika kibao cha moyo wako, ikawe ni sehemu ya kukufanya wewe utoke pale ulipo uende katika hatua nyingine. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Amen. Baba, nikushukuru sana kwa ajili ya jioni njema. Ni wewe ambaye Mungu umesema nasi kupitia neno lako, na Roho Mtakatifu umetusaidia kwa sehemu kubwa kuweza kutuelewesha. Nasi Bwana tumeelewa, na watoto wako wamekiri, wameelewa. Nacho kuomba ye Mungu, hebu tusaidie tuweze kutembea katika mafundisho na fundisho ile ambalo umetupa siku ya leo. Kwa jina la Yesu Baba nimeomba na kushukuru, amen. Nitoe nafasi kwa yeyote ambaye ana uhitaji, anataka kukutana na Bwana katika madhabahu, kwa vyovyote vile, nafasi ipo. Nafasi ipo kwa ajili yako. Unaweza ukasogea katika madhabahu. Kama hamna, imani yako imekomaa, unapokea popote ulipo. Jina la Bwana na libarikiwe. Naomba praise team wimbo kuabudu kwa ufupi wakati nafanya maombi haya. Baba Mungu mtakatifu, Uishie milele, wewe ni kimbilio letu na ngome yetu. Baba huyu amekuinamia wewe Yesu, analohitaji katika moyo wake. Naomba Yesu mkumbuke, naomba mguse kuanzia utosi mpaka unyayo. Mungu wangu asikie nguvu zako zikitembea ndani yake kwa jina la Yesu. Baba, usimwache wala kumpungukia. Jori wako Mungu anakuhitaji wewe, mkumbuke. Usimwache Bwana, usimwache Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, baba huyu naachilia neema yako juu yake kwa jina la Yesu. Baba, unajua hitaji la moyo wake, kwa kuwa wewe unatembea katikati ya mioyo na kujua. Naomba umtendee kwa neema na kwa rehema zako Yesu. Kumbuke mama huyu, mkumbuke Yesu. Baba, gusa hitaji la moyo wake, mpe kuanzia utosi mpaka unyayo, ukakutane na afya yake, kutana na hitaji lake kwa jina la Yesu. Mleta kwako mama huyu, mwamba wa miamba, usimwache wala usimpungukie kwa lolote, bali Mungu uendelee kumsikia pale anapokuita kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Sante kwa ajili ya mtumishi wako Mungu, kutana na hitaji lake kwa jina la Yesu. Kutana na hitaji la binti huyu kwa jina la Yesu. Kutana na hitaji la mtoto huyu Mungu, kampe sana kuamini kwake katika jina la Yesu Kristo. Baba, namleta mama huyu mkononi mwako, kutana na hitaji lake, tembelee Bwana kuanzia utosi mpaka unyayo. Yesu, usimwache ukiwa, bali Mungu mpe hitaji la moyo wake kwa jina la Yesu Kristo. Baba, kutana na hitaji la mtoto huyu kwa neema yako Bwana ikawe juu ya binti huyu. Yesu Kristo, kampe hitaji la moyo wake. Kumbuke Bwana kuitapo itika kwa jina la Yesu, namleta kwako binti huyu. Yesu, usimwache wala kumpungukia. Neema yako ikawe juu yake kwa jina la Yesu. Leta kijana huyu mkononi mwako Jehova, kutana na hitaji la moyo wake Bwana, ukampe hitaji lake sawa sawa na mapenzi yako kwa jina la Yesu. Namleta mkononi mwako mtoto huyu, neema yako Baba ikawe juu yake, kutana na hitaji lake Bwana. Malaika wote wa mbinguni wakamzingire na kumpa uzima kuanzia utosi mpaka unyayo kwa jina la Yesu. Baba, kutana na hitaji la binti huyu, mpe Bwana majeshi hitaji lake kwa damu yako Kristo Yesu. Aanzapo masomo kutane naye, kutane na masomo yake atakapoanza kesho, mpe uzima na afya njema kwa jina la Yesu. Kutana na hitaji lake Bwana wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Mungu, kijana huyu kumbuke Bwana, mpe Bwana kipaji na kipawa kikubwa katika kutumikia wewe Mungu katika jina la Yesu. Baba, kutana na mtoto huyu Yesu wa Nazareti, kampe taji la moyo wake kwa jina la Yesu. Pokea taji la moyo wako. Bwana akutendee kwa fadhila na kwa rehema. Bwana akutendee kwa fadhila na kwa rehema. Bwana akutendee kwa fadhila na kwa rehema. Bwana akutendee kwa neema na fadhila kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Hebu nimuulize sasa mzee Nyamkokoma, mshukuru Mungu. Tuahirishe ibada tuendelee na mengine.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama tulivyosema tuna kikao cha halmashauri kuu ya kanisa. Sasa leo tumekuwa na hii ibada moja tu, itakuwa imeishia hapo. Maana kikao huwa kinachukua muda mrefu. Amen. Kwa hiyo tutakuwa na ibada ya jioni. Ninakuinua, ninakubariki, ninakutukuza Mungu wetu kwa sababu ni Mungu wa baraka. Asante kwa sababu Mungu umekuwa pamoja nasi Bwana tangu mwanzo na hata mpaka tulipofika kuhitimisha. Baba, tumekuona kwa kirefu, umetufundisha na umetuelekeza ipasavyo Bwana. Hivyo Mungu, haya yote yaliyonenwa kwa ajili yetu Mungu, tukayatendee kazi ili kusudi Bwana tuenende sawasawa na mapenzi yako Bwana. Ni wakati tunahitaji kutawanyika mahali hapa Bwana, tunapotawanyika Bwana, tawanyika na kila mmoja mmoja wetu Bwana. Tulinde njiani kutuepusha kila aina ya ajali na mikosi na ukwenda uweze kufika salama. Lakini kumbuka pia kuna kikao cha halmashauri kuu ya kanisa. Baba, watie nguvu ambao watakuwepo katika kikao hicho Bwana, kwamba Mungu anakwenda kuyaongea na kuyaamua Mungu yakafanyike chini ya mkono wako Bwana. Tunasema ni asante kwa sababu Mungu utakuwa nasi siku zote. Nikiomba hayo nikishukuru katika Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tuenende na amani ya Bwana.
Basi Mungu wa mbinguni awabariki, nendeni na amani ya Bwana.